Huyo ni Nandy ambaye amekopi melody ya wimbo ambao unaitwa Barbie Girl. Huo wimbo umeimbwa na bendi ya Aqua ambayo inatokea, asili yake ni Denmark na Norway, na inafanya mziki wa pop. Sasa yeye amekopi moja kwa moja melody na ameamua kuandika mashairi juu ya melody kama hiyo. Ukisikiliza uoni kama inatofautiana kitu chochote, haitofautiani kitu chochote. Na hii ni muhimu sana kwa wasanii wetu kuwa aware sana, kwa sababu kuna wakati watakuja kusafa kisheria. Kwa sababu ni kosa kisheria kutumia ubunifu wa mtu kwa ajili ya kujinufaisha, hasa kwenye sanaa. Kwa maana nyingine utakuwa umekiuka sheria za haki miliki. Jambo jingine tumeshazungumzia swala la wasanii kutokuwa tayari kuwekeza, tumezungumzia swala la ubunifu, lakini swala lingine ambalo lina itafuna Bongo Flava ama industry ya Bongo Flava ni swala la wasanii wakubwa na wasanii wadogo kustick na mambo ya trend. Tatizo sio trend, tatizo ni namna gani unadili na trend, kwa sababu hivi karibuni uliibuka mziki wa amapiano ambao asili yake ni South Africa. Sasa kwa wasanii wa Bongo Flava ama wasanii wa Tanzania wengi walikurupukia na kuendelea kuimba huo mziki kama ulivyo. Tofauti na wa Nigeria. Wa Nigeria walichokifanya ni kwamba okay, ni kweli ni trend, lakini tunadili nayo vipi? Tunadili kwa maana kwamba tunaweza kutumia muziki kwa ajili ya kwa sababu una trend, lakini tuna customize. Ku customize manake uendane na mazingira ya muziki wenu wa ndani. Kwa hiyo hawakuwa wanaufanya ule muziki moja kwa moja kama ambavyo wa South Africa wanaufanya. Kwa hivyo wao waliucustomize kuhakikisha kwamba una fit kwenye mazingira ya muziki wao wa ndani. Kwa hiyo hata muziki ukipigwa unasema ya hii ni ya mapiano lakini sio kutoka South Africa, hii ni ya mapiano lakini sio kutoka Tanzania, hii ni ya mapiano inatoka Nigeria. Kwa hiyo bado identity yao inakuwemo. Kwa hiyo ili industry yetu ya Bongo Flava iweze kwenda mbali zaidi au iweze kwenda mbele zaidi au iweze kusonga mbele zaidi, wasanii wanahitaji kuzingatia kitu kinaitwa uwekezaji. Pia inatakiwa wazingatie kitu kinaitwa ubunifu, lakini pia waachane na kitu kinachoitwa trend, ama waachane na kustick ama kuconcentrate na kitu kinaitwa trend. Tunaposema uwekezaji, maana tunazungumzia kwa maana kwamba uwekezaji sio tu pesa peke yake. Tunapozungumza uwekezaji, tunazungumzia uwekezaji wa muda wako. Pia tunapozungumzia akili yako ambayo pia ndio inakupelekea kufanya kubuni ama kufanya ubunifu. Kwa hiyo uwekezaji pia kuanzia kuandaa mashairi yako, uwekezaji in terms of kuwa pia kuwa haya watu ambao wanaweza wakakuandikia nyimbo, lakini vile vile kufanya kazi na producers wazuri, kufanya kazi na sound engineering wazuri, kuwekeza kwenye video production kwa maana kwamba kushoot video kali, lakini vile vile kutenga budget ya promotion, kwa sababu dunia ya sasa marketing ni kila kitu. Kwa hiyo pia ni lazima ufanye promotion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa yako inafika sokoni vizuri au inawafikia wateja vizuri. So hivyo ni vitu pia vya kuzingatia sana. Baada ya kufanya hayo sasa, nafikiri jambo lingine ambalo ni zuri na la mwisho ni kwamba wasanii wawe tayari sasa kuthubutu kuweza kuandaa show zao wenyewe kwenye miji mikubwa duniani. Kwa mfano tunapozungumzia Zero to London, unapozungumzia Toyota Arena Marekani na venue zingine nyingi ambazo zipo kwenye miji mikubwa duniani. Kwa ni kuthubutu kitu ambacho wenzetu wa Nigeria wameshaanza kukifanya kwa muda mrefu sana. Na wewe unaweza ukaacha maoni yako kwenye comment. Pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Asante.